Kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa ni kwamba jana mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwapa wale wanafunzi adhabu ili warudi katika utaratibu wa kufuata taratibu za shule za kuongea lugha ya Kiingereza. Huo ni utaratibu wa shule. Sasa adhabu ilitekelezwa jana, lakini na leo adhabu iliendelea kutekelezwa ambapo wanafunzi walichukua mifuko ya sulfate na kuja hapa tulipo na kuendelea kuzoa kifusi kwa ajili ya kutekeleza ile adhabu iliyotolewa na mwalimu mkuu. Sasa wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, wakichimba kwa chini, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Sasa baadhi ya walimu na wananchi ambao wanakaa karibu na shule hii walifika mara moja kwa ajili ya kutoa msaada na kufanikiwa sasa kumtoa huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Glory Faustin, umri wake ni miaka 14, naye yuko kidato cha kwanza katika shule hii, na wakafanikiwa kumtoa huyu mwingine anaitwa Emmanuel Liatu, ana miaka 13, naye yuko kidato cha kwanza, na kuwawaisha katika hospitali ya Sekou Toure. Sasa imekuwa bahati mbaya kwamba mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustini, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha wakati akiendelea kupata matibabu. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani, kwa hiyo amepoteza maisha. Lakini huyu Emmanuel Liatu yeye amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Hali yake inaendelea vizuri. Wale ambao wamekwenda kumuona wanazidi kutupa matumaini kwamba ataweza kupona na kuendelea na masomo yake, lakini amevunjika mguu. Lakini pia kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji tulifika pia kwenye eneo hili kwa ajili ya kushirikiana na wananchi kwenye kazi ambayo walikuwa wanafanya. Tumesaidiana nao pia, ni kati ya watu waliofika wa mwanzo mapema kabisa na kuweza kufanikisha hii. Lakini pia kulikuwa kuna wananchi ambao walichukizwa na vitendo hivi vya adhabu ambazo wanasema zimekuwa zikitolewa kwenye shule, ambao pia walikuwa wameweka mikusanyiko ya hapa na pale karibu na eneo la shule. Wazazi hao na watu wengine ambao walikuwa na hasira, sisi jeshi la polisi tumeweza kuwaelimisha na kuwaambia kwamba wawe watulivu wakati jeshi la polisi na vyombo vingine tunafanya uchunguzi wa tukio hili. Eneo hili watabakia wenzetu jeshi la polisi, lakini pia wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji, ili tujiridhishe udongo ulivyokuwa, jiwe lilivyokuwa limekaa na mambo yote kwa ujumla ambayo yalipelekea tukio hili. Sasa sambamba na hiyo, tumefika na kufanya mahojiano katika shule hii ya sekondari kujua namna ambavyo adhabu hizi zimeweza kutolewa na namna ambavyo usimamizi ulikuwa unafanyika, kwa sababu kutoa adhabu ni jambo moja na kusimamia adhabu ili iweze kutekelezwa vizuri na bila kuwepo kwa madhara kwa wale wanaotekeleza adhabu ni jambo lingine. Sasa yako ambayo tumeyabaini, kuna mapungufu ambayo sisi yametupelekea jeshi la polisi tuone umuhimu wa kuwashikilia walimu wawili kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Wa kwanza ambaye tumemshikilia anaitwa Mwalu Steven Baluya. Mwalu Steven Baluya, Huyu ni mwalimu mkuu ambaye ndiye aliyetoa adhabu hiyo kwa wanafunzi 30, wakiwepo hawa wawili ambao mmoja amefariki lakini mwingine amejeruhiwa. Lakini pia tumemshikilia huyu mwalimu wa zamu ambaye kimsingi ndio anawajibika kusimamia sasa adhabu zinazotolewa zitekelezwe kwa muda gani na katika mazingira ambayo ni salama pia kwa yule anayetekeleza adhabu, kwa sababu adhabu imewekwa ili kumrekebisha mtoto lakini sio kumuumiza. Naye tumemshikilia na mahojiano yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kuwapata yoyote yule ambaye amehusika kuzembea au kuacha kutekeleza wajibu wake unavyotakiwa hadi kusababisha kifo cha huyu mtoto lakini na majeruhi kwa huyu mtoto mwingine.